Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha ndani ya asubuhi hii kama kawaida kwa siku yetu ya leo kuhudhuria darasani kwa ajili ya kupata faida kupitia aya chache za Qur'ani ambazo huwa tunazisoma kwa kila siku ya darsa. Tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu yenye manufaa na iwe ni sababu ya kuingia ndani ya pepo yake tukufu. Bado tunaendelea kwenye Suratu Nur na leo hii tunaondokea aya ya 53 hadi aya ya 54. Tunakusihi ndugu Muislamu kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikanwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujunna qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Qul ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqsamu billahi, na wameapa kwa jina la Mungu wale wanafiki wale, jahada aimanihim, kwa upeo wa viapo vyao, na wakasema la in amartahum, ikiwa utawaamrisha hao, anaambiwa Mtume, la in amartahum, ikiwa utawaamrisha hao watoke kwenda jihadi, la yakharujunna, wallahi watatoka, watatoka. Kwamba wameapa kwa upeo wa viapo vyao kukutoa wasiwasi. La in amartahum, ikiwa utawaamrisha wao kutoka kwenda jihadi, la yakharujunna, wallahi watatoka, watatoka. Kul, waambie, la tuqsimu, musiape, la tuqsimu, musiape, ta'atun ma'rufa, utiifu wenu unajulikanwa. Ta'atun ma'rufa, utiifu wenu unajulikanwa, msiape. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mwenye kujua kwa yale mnayoyafanya katika taa zenu kwa upande wa maneno na kule kukhalifu kwenu kwa vitendo, kwa maana atakuja kuwalipeni. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mwenye kujua, bima ta'maluna, kwa yale mnayoyafanya nyinyi Katika utiifu wenu wa maneno, kwa maneno mnakuwa ndo watiifu, lakini ni wenye kuhalifu kimatendo. Mungu anajua juu ya hayo na atakuja kuwalipeni. Wa aqsamu, na wameapa wanafiki, billahi, kwa jina la Mungu, kwamba wamesema wallahi, jahada aimanihim, kwa upewa viapo vyao, kumtoa wasiwasi mtume. Na wakasema la in amartahum, ikiwa utawaamrisha wao sasa watoke kwenda jihadi, la yakharujunna, wallahi watatoka. Wameapa hivyo, wallahi watatoka, watatoka. Nunu yenye shada huonyesha ni nunu taukidi inaposhikamana na kitendo, kwa hiyo huwa urejee lile neno zaidi ya mara moja, kwamba huwa unatilia nguvu. Wa aqsamu billahi, na wameapa kwa jina la Mungu, jahada aimanihim, kwa upewa viapo vyao, la in amartahum, ikiwa utawaamrisha wao kwenda jihadi, la yakharujunna, wallahi watatoka, watatoka pamoja nawe. Kul, waambie, la tuqsimu, musiape, ta'atum maarufa, utiifu wenu unajulikanwa. Mkoje nyinyi, msiape mkasema uongo bure. Ta'atum maarufa, utiifu wenu unajulikana kwa kumtii mtume, mnajulikana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabiru, ni mwenye kujua, bima taamaluna, kwa yale mnayoyafanya katika utiifu wenu wa kimaneno na kuhalifu kwenu kivitendo. Kul, waambie, atiu Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mjumbe. Fa in tawallau, na ikiwa mutarudi nyuma kutokana na kumtii Mungu, kumtii mtume, fa innama, basi hakika si jambo jingine, alaihi, ni lazima juu yake yule mtume, ma humila, aliyobebeshwa, kwa maana ni lazima yeye afikilishe tu. Wa alaikum, na ni juu yenu nyinyi sasa, ma humiltum, yale mliobebeshwa nayo ni kumtii. Fa in tawallau, ikiwa watarudi nyuma hawataki kumtii Mungu na mtume, basi wajue, fa innama, hakika sema jingine, alaihi, ni juu yake mtume, ma humila, yale aliyobebeshwa, yani aliyolazimishwa nayo ni kufikilisha, na yeye kazi hiyo anaifanya. Wa alaikum, na ni juu yenu nyinyi, ma humiltum, yale muliobebeshwa nayo ni kumtii mtume. Kama hamtomtii mtakwenda kuuona huko mbele na kujuta kwelikweli. Wa in tutiuhu, na kama mtamtii yeye mtume, tahtadu, mtaongoka, mtakuwa ni watu wazuri. Wa in tutiuhu, na kama mtamtii yeye juu ya yale yanayokuamrisheni, tahtadu, mtaongoka, mtapata radhi za Mola wenu. Wama ala rasuli, na hailazim juu ya mjumbe, illa albalaghu almubin, isipokuwa ni kufikilisha kuliko wazi. Yeye aseme tu, kuondosha dhima, kuondosha jukumu dhidi yake. Wama ala rasuli, na hailazim juu ya mjumbe, illa albalaghu almubin, isipokuwa ni kufikilisha kuliko wazi. Lakini hendi kuulizwa kwa nini bi fulani au mtu fulani kwamba hakuwa Muislamu, hakuamini, kafanya madhambi haya, yeye kinachozingatiwa kwake, umefikisha, nimefikisha, basi tumefahamiana eh? Hapo tutaweka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aqsamu billahi, wameapa wanafiki kwa jina la Mungu, jahada aimanihim, kwa upewa viapo vyao, wameapa kikweli kweli. La in amartahum, ikiwa utawaamrisha hao kwenda jihadi, la yakharujunna, wallahi watatoka, watatoka, hawatakuwa wazito. Kul, waambie, la tuqsimu, Msiape waongo nyie. Ta'atun ma'rufatun, utiifu wenu ni wenye kujulikana. Utiifu wenu ni kuthibitisha kwa kiapo tu, kimatendo hamna kitu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mwenye kujua, bima taamaluna, kwa yale wanaoyafanya. Kwa maana atakuja kuwalipa. Utiifu wao ni wa kimaneno, kivitendo ni kuhalifu. Kul, waambie, atiu Allaha, mtiini Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mjumbe. Fa in tawallau, na ikiwa watarudi nyuma kutokana na kumtii Mungu na mtume wake, fa innama, basi hakika si jambo jingine, alaihi, ni lazima juu yake mtume, ma humila, yale yaliyobebeshwa nao ni kufikilisha tu. Fa innama, hakika si jambo jingine, alaihi, ni lazima juu yake mtume, ma humila, yale yaliyobebeshwa nao ni kufikilisha. Wa alaikum, na ni lazima juu yenu, ma humiltum, yale mliobebeshwa nayo ni kumtii mtume. Nyinyi mlitakikana mumtii yeye afikilishe. Wa in tutiuhu, na kama mtamtii yeye, tahtadu, mtaongoka. Kwa maana msipomtii mtume mtapata hasara, mtakwenda kuangamia, kwa sababu mtakuwa mmepotea hapa. Wa in tutiuhu, na kama mtamtii yeye, tahtadu, mtaongoka. Wama ala rasuli, na hailazim juu ya mjumbe, illa albalaghul mubin, isipokuwa ni kufikilisha kuliko wazi. Afafanue vizuri kunako yale anayoyafikilisha, ili mwema aende upande wa jema na yule mbaya azidi kuenda kwenye upande wake mbaya. Kwa hiyo kwa darasa la leo tutaweka hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya ndani ya akili zetu, tuyafahamu na tujue kwamba wanafiki waliishi vipi na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Walikuwa wanampinga, lakini pia walikuwa wanathubutu kumdanganya tena kupitia viapo, jambo ambalo watakwenda lipwa kwa hilo kupitia maneno yao ya uongo na vitendo vyao vinavyoonyesha kukhalifu. Na Mtume akaambiwa kwamba awaambie wamtii Mungu na mtume wake, na kama watarudi nyuma basi yeye hawatomdhuru kwa lolote, kwa sababu ni lazima juu yake aliyobebeshwa ni kufikilisha, na yeye anafikilisha, walillahi alhamdu. Na ni lazima juu yao yale waliyobebeshwa nao ni kumtii Mungu na mtume. Na kabainisha Allahu subhanahu wa ta'ala, kama watamtii huyo mtume basi ndio watakuwa wameongoka, na wasipomtii huyo watakuwa wamepotoka. Na aya ikamalizia hiyo, wama ala rasuli illa albalaghul mubin, hakuna yanayolazim kwa mjumbe isipokuwa ni kufikilisha kuliko wazi. Hana ulazima wa kumshikilia kirungu mkononi mamjeledi, fanya hivi fanya hivi. Yeye anafikilisha tu, anayetaka amini, anayetaka asiamini. Kuna siku atajua mwenyewe mtu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.